Moja ni kuwa familia ya watu watano walipatikana wakiwa wameuawa nyumbani kwao katika kaunti ya Kiambu. Maafisa wa polisi wameanza uchunguzi katika kisa hiki kinachowashtua wengi nchini. Mwili wa mfanyikazi wa familia hiyo ulipatikana siku moja tu kabla ya miili ya watano hao kupatikana.
Huzuni, hasira na maswali mengi yalionekana kwenye nyuso za familia, marafiki pamoja na majirani waliofika hapa kuhakikisha ukweli wa habari walizokuwa wamepokea. Familia ya Nicholas Warunge ilikuwa haipo tena. Warunge, mkewe Anne Wanjiku, kijana wake Njenga Njoroge na mpwa wake walikuwa wameuawa nyumbani kwao kaunti ya Kiambu.
Mzee tumeikuta hapo kwa karibu kwa mlango ya kuingia, na huko mbele kwake kuna geti na haikuwa imevunjwa, lakini tukiangalia kwa madirisha tumeona mwili ya bibi yake na mtoto moja kwa floor.
Usiku moja kabla ya kupatikana kwa miili ya familia ya Warunge, mwili wa mfanyikazi wao ulipatikana ukiwa na majeraha na kutupwa kwenye mjengo uliokuwa ukiendelea eneo hilo.
Tungeuliza serikali ifanye kabisa uchunguzi na tujue ni nini, kwa sababu huyu ndugu yangu alikuwa ametoka Amerika, alikuwa amekaa tu mwezi mmoja, alikuwa ametoka Amerika.
Tafadhalini sisi wote tutoke, tuache wataalamu wafanye kazi yao, sawa sawa. Hata family members, kila mtu.
Mwili wa Warunge ulipatikana nje ya nyumba huku familia yake ikipatikana ndani ya nyumba. Hadi sasa kijana wake ambaye ni mwanafunzi katika chuo kikuu hajapatikana. Binti zake wawili walikuwa wameripoti shuleni. Kwa sasa maafisa wa polisi wameanzisha uchunguzi kutegua kitendawili cha mauaji hayo. Sharon Baranga, TV47.